Okay, guys, karibuni sana kwenye darasa. Hii ni Vision Forex Academy guys, na nyie ni wanafunzi wangu wa online. Guys, darasa letu linaendelea. Sehemu ambapo tushafikia sio sehemu mbaya mpaka sasa hizi, si ndio? I think kila mmoja anaelewa. Sehemu ambapo tushafikia mpaka sasa hivi sio sehemu mbaya. Jana tulikamilisha coverage yetu ya price action. Guys, kwenye price action kuna baadhi ya vitu ambavyo nimewafundisha ili muweze kuelewa vizuri haya masoko ya kifedha. Kwa watu ambao mlikuwa mnanifuatilia status au wale ambao mnafuatilia kwenye Instagram yangu. Guys, Instagram mimi natumia Forex Kid. Ukibonyeza Forex Kid, ukiandika Forex Kid, utaiona hii DP yangu, hii profile yangu, utaiona. Ndani pale mnifollow. Huwa naweka sana, mara nyingi wana update sana kwenye status, kwenye Insta story nyingi. Huwa najitahidi sana kuupdate ili traders wawe updated na wa stay updated. So kitu ambacho naomba mnaweza mkaenda kwenye Instagram mkanifollow Forex Kid. Sio mbaya, si ndio? Sio mbaya. Lakini kitu ambacho nataka kuzungumza kwamba guys, tumesoma, nime introduce kwenye trading. Introduction imeisha. Tukaja kwenye kutafuta sababu ambapo niwaambia kwamba lazima ufanye market analysis. Na kwenye market analysis guys, kitu ambacho tumekuja kudeal nacho zaidi ni kwenye price action. Na kwenye price action tulikuwa na coverages zetu ambazo ilibidi tuzipitie na tumezipitia. Guys, tumeanza na trends. Tukaangalia kwamba kwenye haya masoko ya fedha au kwenye hizi financial markets masoko yanakuwa yana trend in three ways, either yana move upward au yana move downward au masoko yanakuwa ya trend at all, yana consolidate. Hizo ni trends ambazo inabidi uzijue. Tutakuja kuangalia tukishaanza ku sum up kila kitu, tukaanza kujumuisha kila kitu, lazima tutajua namna ya kuanalyze in a very simple way. Lakini baada ya kuangalia trends, tukaja kuangalia kwamba kuna maeneo ambapo soko likifika buyers wataona ni sehemu ambazo ziko attractive kwa wao kuingiza trades zao za kubuy. Lakini pia kuna maeneo ambapo soko likifika sellers wanaona ni sehemu ambazo ziko very attractive kwa wao kuingiza trades zao za kusell. Kuna watu waliniuliza leo, wasema mbona kila siku ukiwa una analyze unasema kwamba soko likifika sehemu fulani litabuy au likifika sehemu fulani litasell. Unaonaje? Yaani kwamba wewe ni mchawi unasema kwamba ili soko likifika sehemu fulani litabuy au likifika sehemu fulani. Hapana guys. Ni knowledge tu, knowledge tu. Ukiwa na knowledge nzuri lakini pia ukaja ukaunganisha na experience inakuwa ni rahisi sana. Umeona? Inakuwa ni rahisi sana wewe kujua kwamba soko lina possibility kubwa sana ya kugeukia sehemu fulani au lina possibility kubwa sana ya kwenda mpaka sehemu gani. Umeona? Sio kwamba mtu unakuwa una assume tu from nowhere, si ndio? Nitawatumia screenshot mtu anauliza kwenye group, kwenye magroup mengine yale ambao tayari tuna trade nao. Mtu anauliza, hivi unaona nini mpaka wewe unasema kwamba ikifika hapa itabuy na kweli inafika inabuy? Guys, ni haya knowledge ambayo nakuwa nafundisha hapa all the time. Kwa hiyo tulikuja tukaona vizuri kuhusiana na support and resistance, nikwambia kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo soko likifika kuna possibility kubwa sana ya soko kugeuka. Umeona? Kwa hiyo lazima hayo maeneo yajue. Lakini guys, baada ya hapo nikamwambia kwamba sisi haya masoko tunayasoma kwenye hizi charts. Yaani hizi charts mnazoziona either kwenye TradingView kwenye MetaTrader ndo soko lenyewe. Na soko lenyewe linatuonyesha nini exactly? Soko lenyewe linatuonyesha the way ambavyo prices zilivyo perform in the past. Kwa hizo ni bei ambavyo the way zilivyofanya in the past. Kwa hiyo tunakuwa tunaangalia zile ni prices guys ambazo mnaziona kwenye hizo charts ambazo mnaziona kwenye TradingView kwenye MetaTrader. Hizo ni prices, hizo ni bei. Kwa kutumia hizo prices ambazo tayari zishakuwa past informations au past data, zinakuwa zinatusaidia sisi kujua in the future prices zitaenda wapi au zitafanya kitu gani. Kwa hiyo zinakuwa zinatusaidia na tunakuwa tunajua in a very simple way. Guys, baada ya kuangalia hizo candlesticks au hizo charts, tuliona kwamba tuna candlesticks za aina mbili. Tuna bullish candlesticks lakini pia tuna bearish candlesticks. Lakini hizo bullish candlesticks and bearish candlesticks ndio maana rangi ni mbili tofauti mkiangalia kwenye TradingView kwenye MetaTrader. Lakini guys, niliwaambia kwamba hizo charts ambazo ni bullish candlesticks na bearish candlesticks ziko categorized kwenye categories mbili. Ndo hapo sasa tukaja kuona momentum candlesticks na tukaona reversal candlesticks. Lakini baada ya hapo guys, nikawaambia kwamba hizi charts mnazoziona hazitembei tu anyhow. Kuna patterns ambazo zinakuwa formed humu ndani.
Yaani kuna maumbo ambayo yanakuwa yanatengenezeka. Lakini pia hizo patterns nikamwambia kwamba tunazicategorize pia kwenye categories mbili, ambapo tuna continuation chart patterns lakini pia tuna reversal chart patterns. Tuliziona vizuri sana jana, tuliziangalia in a very simple way. Yaani kwa mtu yote ambaye anaweza kuelewa inakuwa ni very simple kwake kufanyaje, kuelewa kirahisi sana. Lakini guys, baada ya hapo nikawaambia kwamba hiyo inakuwa ni mwisho wa market analysis. Kitu ambacho kinabaki ni mimi kuwapa a very simple way namna ya kuanalyze hili soko na tuweze kuangalia ni namna gani ya kutafuta entry, ni namna gani ya kudeal na haya masoko, ni namna gani ya kufanya moja mbili tatu nne in a very simple way. I think mnanielewa vizuri guys. I think naeleweka vizuri. Sasa kitu ambacho nataka nikizungumzie hapa leo guys, nataka to deal na market, I mean, nataka to deal na risk management, lakini pia na trading psychology, ili niweze kumaliza coverage zote ambazo sisi inabidi tuzisome kwenye course hii, ili baada ya kumaliza coverage zote guys, tunarudi kwenye namna ya kuanalyze soko na kufanya practically. Sasa watu waanze kutrade, namna ya kufanya practically ili watu waanze kutrade. Vitu vyote tumevisoma theoretically, tumegusa huku in a very clear way, in a very simple way, yani kwa Kiswahili cha kawaida ambacho mtu yote, mimi hata mtu ambaye ameishia darasa la saba, sema darasa la saba sasa atakuwa ajui Kiingereza jamani, trading itakuwa sio ya kwake jamani, itakuwa ni uongo, si ndio? Lakini the way ambavyo unakuwa na explain, mtu yote ambaye anaelewa Kiswahili au mtu yote ambaye ameenda shule, inakuwa ni rahisi sana kwake wewe kufanyaje, kuelewa. So guys, kitu ambacho nakuja kukizungumzia leo, nakuja kuzungumzia kuhusiana na risk management. Nakuja kuzungumzia kuhusu risk management. Na kwenye risk management guys, nakuja kuzungumzia kitu gani? Ni kitu gani ambacho nakuja kukizungumzia au ni kitu gani ambacho nakuja kudeal nacho? Guys, kitu ambacho nakuja kudeal nacho kwenye risk management, watu wengi mmekuwa mkisikia kwamba haya masoko ya fedha watu wanapoteza hela. Sio uongo, ni kweli. Ukidumbukia kwenye forex trading, ukaingia kwenye financial markets trading ukiwa una assume kwamba unaenda kubeti upate hela, utaipoteza. Na ukiingia kwenye haya masoko ya fedha bila kusoma, lazima uipoteze hiyo hela. Yaani nakuhakikishia 100% lazima uipoteze. There is no way out utatoka ukiwa salama. Guys, haya masoko ya fedha yana risk. Haya masoko ya fedha yana risk, lakini ili uweze kutrade kama professional trader, ili uweze kuwa a very professional trader, sio mtu ambaye anabahatisha, lazima unajua kwamba haya masoko yako na risk na nadeal vipi na hizi risks ili niweze ku mainttain mtaji wangu, lakini pia niweze kupata profits. Kwa sababu guys, sio kwamba watu wote wanapoteza hela, hapana. Mtu anayekurupuka unaingia kwenye haya masoko ya fedha, hujui ni kitu gani ambacho inabidi ukifanye, unaipoteza hela kwa sababu you are ignorant, kwa sababu hujui ni kitu gani ambacho unaenda ukifanya kule sokoni. Sisi tupo hapa tumejifunza kwa muda mrefu sana. Ingekuwa tu ni kitu ambacho mimi nataka tu haraka haraka, ni dakika chache tu nawaambia hiki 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 na hiki, alafu namaliza nawaambia guys I'm done, ili kila mtu aendelee kupambana na maisha yake. Lakini sifanyi hivyo guys, natengeneza brand ambayo hata baadaye Watanzania au hata watu wa nje na nini wanaweza wakasema kwamba kuna jamaa fulani kweli alikuwa ametufundishaga vitu fulani, si ndio? I'm doing this for legacy. Sifanyi tu just for leisure kwamba sijui nini, hapana. Yaani mimi siropoke tu from nowhere, hapana. Kwa lazima nihakikishe kwamba kama watu nimewafundisha kweli, nimewafundisha, mtu ashindwe mwenyewe. Yaani mtu ashindwe yeye mwenyewe kwamba ai, sasa hii chuma imekuwa ngumu, imenishinda. Lakini sio tu kwa sababu yangu mimi kwamba da, aisee, jamaa kutufundishaga bwana, tulimlipa jamaa hela yetu lakini hakutufundisha. Ndio kitu ambayo sitaki. So guys, leo ninaenda kuzungumzia kuhusiana na risk management and trading psychology. Risk management and trading psychology. Guys, naenda kudisplay trading view hapa ili kila mmoja aweze kuona. This is trading view guys, na hii ndo application ambayo tunaitumia kwenye kufanya market analysis. Kwa watu ambao tulikuwa wote jana, hii ndo trade ya jana ambayo ilikuwa kwenye GBP JPY. Tuliishare in a very simple way. Ili click ndani, very simple, very simple, very simple. Si ndio? Guys, leo ninakuja kuzungumzia risk management.
Leo ninakuja kuzungumzia risk management. Na kwenye risk management ni kitu gani ambacho nakuja ukizungumzia, guys? Kwenye risk management kitu ambacho tunakuja ukizungumzia, tunakuja kuangalia as a trader inabidi utumie uingie sokoni kwa kiasi gani na ukiwa unategemea kupata kiasi gani, lakini pia ujue kabisa una mtaji wa kiasi gani na unaoingia na deal ya kiasi gani. Guys, kwenye risk management nitaandika hapa, si ndio? Tutaandikia hapa kitu ambacho tunakuja kudeal nacho leo, tunakuja kudeal na risk management. Na kwenye risk management guys, risk management iko categorized kwenye categories mbili au ni vitu viwili ambavyo tunakuja kuvizungumzia. Kwenye risk management, kitu cha kwanza ambacho tutakuja kukizungumzia, tutakuja kuzungumzia kitu kinaitwa lot size. Lakini kitu cha pili ambacho tutakuja kukizungumzia ni kitu kinaitwa risk to reward ratio. Hivi ndio vitu viwili ambavyo as a professional trader au as a trader inabidi uwe unavijua. Yaani hivi ndio vitu viwili kwenye risk management ambavyo as a professional trader au as a trader inabidi uwe unavijua. Guys, nitaanza na ya kwanza kabisa ambayo inaitwa lot size. Lot size. Nikizungumzia lot size au lot ninamaanisha nini? Guys, wakati nawafundisha kuhusiana na terminologies ambazo zinatumika kwenye trading au terminologies ambazo tunazitumia kwenye kutrade, niliwaambia kwamba kuna kitu kinaitwa lot size. Lot size ni nini exactly? Lot size is the amount of deal ambayo unaingia nayo sokoni. Guys, kabla hujabuy au kabla hujasell, unaangalia kwamba ninaingia kwenye hii trade lakini naingia na kiasi gani? Na hii amount of deal inamaanisha nini? Guys, kwenye trading tunahesabu pips au tunahesabu points. Yaani hizi fedha au hizi prices zina change kwa points au kwa pips. Sasa kitu ambacho tunakifanya huku, amount of deal ambayo unaingia nayo ni kwamba kila pip au kila point ambayo itatembea sokoni unaipa value. Either iwe inatembea on your side au inatembea against you. Lazima uwe unajua kabisa kwamba nimeingia kwenye hii trade lakini nimeipa value kiasi gani kila pip. Kila pip ambayo itatembea on my side or against me nimeipa value ya kiasi gani. Kwa hiyo tukizungumzia lot size tutakuja kuangalia namna gani ambavyo tunatumia loti fulani kulingana na mtaji fulani ulioko nao, ili hata muda ukipata loss usipoteze mtaji wote. Guys, tukizungumzia lot size ni kama moyo kwenye forex trading. Lot size ambayo unaitumia ndo ambayo itaamua ni kiasi gani cha fedha unakipata au ni kiasi gani cha fedha unakipoteza au ni unapoteza akaunti nzima. Leo guys, naweza nikawa nazungumza mkawa mnasikia kama naongea kama kwa hasira. Siongei kwa hasira, lakini naongea kwa msisitizo. Forex trading au risk management imelala kwenye kitu ambacho kinaitwa lot size au imelala kwenye kitu ambacho kinaitwa lot. Na nimewambia kwamba lot is just the amount of deal ambayo unaingia nayo sokoni. Yaani amount of deal ni kwamba kila pip au kila point ambayo itatembea sokoni unaipa value. Sasa ndo kitu ambacho nataka ni explain hapa in a very simple way. Guys, tukizungumzia lot size, lot size zimegawanyika kwenye magrupu matatu. Sisi kama traders, hizi lots au hizi lot size tumezigawa kwenye magrupu matatu. Group la kwanza guys, zinaitwa micro lot. Lakini group la pili linaitwa mini lot. Na group la tatu guys linaitwa standard lot. Guys, lot size iko categorized kwenye magrupu matatu ambapo tuna micro lot, tuna mini lot, lakini pia tuna standard lot. Guys, niliwafundisha au niliwaambia kwamba tuna analyze soko kwenye trading view, lakini tunaenda ku execute au tunaenda kuingia sokoni kwenye MetaTrader, either MetaTrader 4 au MetaTrader 5. Let's say kwa mfano umeanalyze kwenye trading view, umeona kwamba let's say GBP JPY inaenda kubuy au let's say GBP JPY inaenda kusell.
Ukitoka ukaenda kwenye MetaTrader ukasearch GBP JPY au let's say ukasearch GBP JPY ukatafuta sehemu ya kuingilia sokoni, kitu cha kwanza kabisa ambacho inabidi ukiseti, inabidi useti lot size ambayo unaenda kuitumia, yani the amount of deal ambayo unaenda kuingia nayo sokoni, ndio kitu cha kwanza ambacho inabidi ukiseti. Sasa guys, nimwambia kwamba hizi lot size zimegawanyika kwenye magrupu matatu, ambapo tuna micro lot, tuna mini lot, lakini pia tuna standard lot. Micro lot inaanzia lot size ya ngapi? Guys, micro lot ni lot size ambayo inaanzia 0.01 mpaka 0.09. Micro lot ni lot size ambayo inaanzia 0.01 mpaka 0.09. Lakini ya pili ni mini lot. Mini lot. Hii mini lot ni lot size ambayo inaanzia 0.1 mpaka 0.9. Lakini guys, tukizungumzia standard lot, standard lot ni lot size ambayo inaanzia 1 na kuendelea, yani inaanzia 1 na kuendelea. Guys, hizi sio namba tu, hizi sio namba, lakini hizi namba zina maana yake. Kitu ambacho nakizungumza hapa, ninazungumza kwamba kabla hujabuy au kabla hujasell, lazima uwe unajua kwamba ninaingia kwenye hili soko, lakini ninaingia kwa kiasi gani? Sio tu from nowhere, alafu mtu hujaingia darasani ukasoma, unaenda kule una buy au una sell. Unaweza ukakuta una mtaji mdogo alafu unatumia lot size kubwa, market ikienda against you kidogo, hela inaisha. That's why unasikia kwamba a lot of people are losing money in forex trading, ni kwa sababu wanakuwa hawajui ni kitu gani wanakifanya. Guys, nisikilize, nisikilizeni vizuri. Lot size ndo moyo wa forex trading. Kama unataka kuwa successful kwenye forex trading, lazima unajua kwamba nina mtaji wa kiasi gani, lakini pia lot size yangu ambayo inabidi niitumie ni loti ya ngapi, au ni loti kiasi gani, au ni lot size kiasi gani. Sasa guys, mtu akizungumza micro lot au akizungumza mini lot au akizungumza standard lot anakuwa anamaanisha nini? Guys, tukizungumzia micro lot au tukizungumzia micro lot ambayo ni lot size kuanzia 0.01 mpaka 0.09, ina maana kwamba kwa micro lot, umeona ya ukitumia 0.01 ina maana kwamba ni sawasawa na every pip au every point unakuwa umeipa value ya US dollar ya nani, ya US dollar cents 10. Yaani ukitumia lot size ya 0.01 guys, ina maana kwamba every pip au every point sokoni ambayo itatembea sokoni umeipa value ya senti 10. Sio, mnanielewa? Na mtakuja kuelewa hapa baadaye kidogo, si ndio? Kila point unakuwa umeipa value ya senti 10. Lakini guys, ukija ukatumia mini lot, ukija ukatumia mini lot, si ndio? Mini lot ambayo ni 0, ukatumia ya mwisho kabisa ambayo ni 0.1, ina maana kwamba every pip, every pip, every pip, si ndio? Unakuwa umeipa value ya US dollar 1. Yaani kwamba kila point ambayo itatembea sokoni either on your side or against you, unakuwa umeipa value ya US dollar 1. Lakini guys, ukija ukatumia standard lot, ukija ukatumia standard lot ambayo umeona, standard lot ambayo inaanzia lot size ya 1, si ndio? Let's say ya mwisho kabisa au ndogo kabisa kwenye standard lot ni 1, si ndio? Inakuwa inaashiria kwamba every pip, si ndio? Every pip umeipa value ya US dollar 10. Unakuwa umeipa value ya US dollar 10. Kila point moja ambayo itatembea sokoni, I mean kila pip moja ambayo itatembea sokoni either on your side or against you, unakuwa umeipa value ya dola 10. Sio kama mnanielewa, sio kama mnanisikiliza vizuri. Guys, hii ndio sehemu ambayo traders wote inabidi mnisikilize vizuri hapa. Kwa mtu ambaye amekosa darasa, this won't be my fault. This won't be my fault, guys. Kwa mtu ambaye amekosa darasa, this won't be my fault kabisa. Lakini guys, kitu ambacho naweza nikamwambia ni kwamba hizi zinamaanisha nini? Au hizi zitakusaidia nini? Au hizi zita maintain vipi wewe kuweza kubaki kwenye haya masoko ya fedha kwa muda mrefu? Guys, nimwambia kwamba lot size zipo tatu. Tuna micro lot, tuna mini lot, lakini tuna standard lot. Lakini value ni kwamba ukitumia micro lot ambayo ni lot size kuanzia 0.01, ina maana kwamba kila point utakuwa umeipa value ya senti 10. Lakini ukitumia mini lot ambayo ni lot ndogo kabisa ni 0.1, ina maana kwamba kila pip utakuwa umeipa value ya dola 1. Lakini ukitumia standard lot ambayo ni lot size ya 1, ina maana kwamba kila pip utakuwa umeipa value ya dola 10. Nataka niwatolee mfano, for example, si ndio? Naomba kila mmoja angalia hapa. For example, si ndio? For example, si ndio? Let's say kwa mfano una mtaji, si ndio? Capital yako ni US dola 100, si ndio? Natoa kwa mfano, huu ni kama mfano. For example, una capital yako ya US dola 100. Guys, kama una mtaji wa US dola 100, ili uweze kupoteza hii US dola 100 ukitumia lot size ya 0.01, si ndio? 0.01 ambapo every pip, si ndio? Every pip ni sawasawa na cents 10, si ndio? Cents 10, si ndio? Kwa mtaji wako wa US dola 100, ina maana ili uweze kupoteza hii hela, si ndio? Ili uweze kupoteza hii hela inabidi soko litembee against you pips 1,000. Yaani ukitumia lot size ya 0.01 ili uweze kuipoteza hii dola 100 inabidi soko litembee against you pips 1,000. Yaani liende against you pips 1,000. Ni ukitumia lot size ya ambayo ni iko kwenye category ya micro lot. Lakini guys, ukitumia lot size ambayo iko kwenye mini lot ambayo ni kuanzia 0.1, si ndio? Ambapo kila pip, si ndio? Every pip tunakuwa tumeipa value, si ndio, ya US dola 1, ya US dola 1. Ina maana ili uweze kupoteza hii hela inabidi soko litembea against you, si ndio? Against you, si ndio? Pips 100 peke yake. Guys, I think mnaweza kuanza kuona utofauti, si ndio? Ili uweze kupoteza hii dola yako 100, kama umetumia lot size ya 0.1, kwa sababu kila pip umeipa value ya dola 1, ina maana ili uweze kupoteza hii dola 100 inabidi soko litembea against you pips 100 peke yake. Lakini let's say kwa mfano kwa mtu ambaye ametumia standard lot ambayo ni lot size ya 1, si ndio? Ambapo every pip, si ndio? Every pip umeipa value ya US dollar, every pip umeipa value ya US dollar 10, si ndio? Umeipa value ya US dollar 10 pip. Okay, sorry. Okay, nilikuwa nazungumza kwamba ukitumia lot size ya 1, si ndio? Moja, ambapo every pip ina value ya US dollar 10. Ina maana ili uweze kupoteza hii hela inabidi soko litembee against you pips 10 peke yake, pips 10 peke yake. Oh guys, I think you can start seeing the difference. Mnaweza mkaanza kuona utofauti.
Yani let's say kwa mfano una mtaji wa dola 100 huo huo, ukitumia micro lot size ya 0.01 ili uweze kuipoteza hii dola 100, inabidi soko litembee against you, yani liende upande tofauti na wewe unaofikiria kwa pips 1000. Lakini ukitumia lot size ya 0.1 ina maana kwamba kila point umeipa value ya US dola 1. Sasa ili uweze kupoteza dola 100 inabidi soko litembee against you pips 100. Lakini ukitumia standard lot ambapo kila point umeipa value ya US dola 10, ina maana soko inabidi litembea against you pips 10 peke yake, 10 peke yake. Sasa guys, hapa ndo risk management ilipo. Unatumia lot size kulingana na mtaji wako ulioko nao. Sio kuwa na mtaji wa dola 10 au dola 100 alafu unakuja kutumia standard lot. Umeona? Au una dola 10 unakuja kutumia nanilii na min lot. Utapoteza hela kila muda. So guys, I think mpaka hapa kila mmoja anaweza akaelewa. Sorry. Kila mmoja anaweza akaelewa maana ya lot size. Nataka niende haraka haraka kwa sababu muda wangu unakaribia kuisha. Section ya pili kwenye risk management kuna kitu kinaitwa risk to reward ratio guys. Si ndio? Risk to reward ratio. Risk to reward ratio. Sikia, hii risk to reward ratio inamaanisha nini guys? Iko hivi, forex trading ni biashara kama biashara nyingine guys. Kuna siku ambapo utakuja kupata hasara na kuna siku ambapo utapata faida. Sisi tunajifunza ili faida zetu ziwe kubwa compared to hasara ambazo tunazipata. Kwa hiyo kuna siku ambapo utapata hasara. Sasa a lot of traders au watu wengi ambao wana trade, siku ambapo wanapata hasara wanapoteza mtaji mzima. Hapo ndo tatizo linapokuja. Lakini as a professional trader inabidi wewe unajua kabisa kwamba siku nitakapopata hasara nitapata hasara kiasi gani. Yaani kabla huja press buying position au selling position, inabidi uwe unajua kwamba ninaingia kwenye hii trade, lakini ni kiasi gani ambacho na riski, lakini pia ni kiasi gani ambacho inabidi nikipate. Guys, kitu ambacho kitakuja kukufanya wewe usustain kwenye haya masoko ya kifedha kwa muda mrefu ni kutumia risk to reward ratio nzuri. Risk to reward ratio nzuri ni ipi? Inabidi always, let's say kwa mfano kama una riski 1%, si ndio? Huo una anticipate kupata at least kuanzia 2%. Kwa hiyo risk to reward ratio nzuri kwa trader. Kwa trade yoyote ambayo kabla hujaichukua inabidi unajua kabisa kwamba kiasi ambacho na kiriski mimi nina anticipate kupata mara mbili ya hicho kiasi ambacho nafanyaje na kiriski. Yaani let's say kwa mfano una risk US dola 10, si ndio? Kama una risk US dola 10 inabidi uwe una anticipate kupata at least kuanzia US dola 20. Hii itakusaidia wapi? Hii itakusaidia pale let's say kwa mfano ukilose trade moja, ukalose tena trade ya pili, ina maana umepoteza dola 20, lakini ukipata trade moja ina cover loss zako zote. Lakini kwa traders ambao mimi nawafundisha kwenye Vision Forex Academy, huwa napenda watumie risk to reward ratio 1 kuanzia 1 ratio 3. Yani trade yoyote ambayo unataka kuichukua, chukua trade ambayo unajua kabisa kama una risk dola 10, huwa una anticipate kupata dola 30. Hii itakusaidia wapi? Let's say kwa mfano umelose trade ya kwanza, umelose dola 10, umelose trade ya pili, umelose dola 10. Ukipata trade moja tu itacover zile loss zako mbili ambazo ni dola 20, alafu utabaki na profit ya dola 10. Hicho ndo kitu guys ambacho kitakufanya wewe umaintain kwenye haya masoko ya kifedha. Siku zote hii ni biashara kama biashara nyingine. Ukiwa let's say kwa mfano unafanya biashara kichaa, una risk let's say kwa mfano dola 20 ili upate dola 2, niamini mimi utalose dola 20 alafu utapata dola 2. Kuja kucover loss zako itakuchukua muda au unaweza ukachoma account kabisa. Kwa guys, kabla hujatake trade yoyote, either iwe trade ya kubuy au trade ya kusell, lazima uwe unajua kwamba ninaingia kwenye hii trade, lakini nina riski kiasi fulani kupata kiasi fulani, na kiasi ambacho inabidi ambacho unakuwa unakiriski, inabidi kiasi kile ambacho unakianticipate kukipata kiwe ni mara mbili au mara tatu ya kile ambacho unakiriski ukipata. So guys, this is all about risk management. Hii ndo kila kitu kuhusiana na risk management. Kwenye risk management tuna vitu viwili ambapo tuna lot size ambayo ni amount of deal ambayo unaingia nayo kabla hujatake any trade, lakini pia cha pili inaitwa risk to reward au risk to reward ratio, ambapo All the time kabla ya take trade lazima unajua kabisa kwamba nina riski kiasi gani, kupata kiasi gani, lakini ili uweze kusustain kwenye haya masoko ya fedha kwa muda mrefu, kwa sababu guys, kuna siku utapata loss, sio kwamba kila siku utapata profit. Guys, I'm quite open, niko open kwa sababu ndo maana halisi ya hili soko. Kuna siku utapata loss, lakini siku ambayo utakuja upate loss isije kaondoka na mtaji wako. Kwa hiyo lazima uwe unajua kutumia risk to reward ratio nzuri, na recommend kwamba risk to reward ratio nzuri ni kuanzia 1 ratio 2 au kuanzia 1 ratio 3. So guys, naona muda wangu umeisha, muda wangu wa Zoom umeisha, lakini this is what I had for you today. Ndio kitu ambacho nilikuwa nataka niwafundishe leo. I hope kila mmoja ameweza kunielewa vizuri kuhusiana na swala zima la risk management na kuhusiana na swala la lot size na risk to reward ratio. Guys, hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nataka niwafundishe leo. Watu wangu wa Zoom, ninaona muda wenu unakaribia kuisha kabisa. Muda wenu wa Zoom unakaribia kuisha. So guys, kama uko Zoom, wale watu ambao wako kwenye Vision Forex Academy, naomba mje kwenye TikTok. Niko live right now TikTok. You can just share your views, you can just talk, unaweza kuongea chochote, si ndio? Kwa sababu Zoom inaenda kukata muda sio mrefu huko. So I hope guys tumeelewana, si ndio? Tumeelewana. Nataka niwasikie. Tumeelewana?
Ndio, ndio.
Ndio, tumeelewana kaka mkubwa.
Ndio.
I think tuko sawa. I think tuko sawa kabisa, si ndio? Guys, niko live TikTok, mnaweza mkaja hapa tukashare stories, si ndio? Okay, guys, if you are joining TikTok right now, I'm your brother Forex Kid, kwa mimi Kakawataifa. I hope kuna something mmeweza kujifunza, si ndio? Watu ambao mko Zoom, mnaweza mkamaliza Zoom yenu tuko. Si ndio? Kwa sababu I'm done. I'm done guys, huko Zoom, niko TikTok live right now, si ndio? Na nazungumza na watu ambao I can see you guys. Naona kabisa hapa. Akina kuna watu walikuwa wanauliza maswali, watu wana complain kuhusu Exness, what is your opinion? I don't use Exness guys. To me Exness kabisa. Na kama unataka brokers ambao wako at least sasa hivi, si ndio? Guys, let us try to use our East African broker. Let us try to use our East African broker, si ndio? Tumia link ambayo ipo kwenye bio hapo, utaiona, utabonyeza, utaona recommended broker, sign up and trade, si ndio? Kwa sababu ni rahisi, tuna trade tunaingiza kwa M-Pesa, kwa Tigo Pesa and whatever, inakuwa ni very simple, si ndio? Lee Exness, hello. Huyu anasema kwamba doctor, what if nina dola 5,000? If you have 5000 US dollars, sikia, panda juu, tumia lot size kubwa. Tumia lot size kubwa kubwa ili upate hela, kwa sababu mtaji wako pia unaruhusu. Exness is the best broker I have ever seen. Dr. J unasema kwamba Exness is the best broker you have never seen. Kwa sababu sikia, it is because labda utakuwa trade muda mwingi, ila Exness sasa hivi anasumbua sana watu. Yani is one of the shittest brokers ever. Right now, I'm speaking from experience. I don't just give out words or whatever, lakini nawaambia kitu ambacho kipo right now, si ndio? Tumia 0.1 lot that the best to you. Yeah, of course, sikia, mara nyingi huwa nawashauri watu, I think ambao mko hapa TikTok, although those people who have been following me for a long time, I think they know, si ndio? I'm always sharing some concepts and whatever, si ndio? Kuna concepts ambazo unazishare mara nyingi, na one of them I once told you that you are going to make it, you are not going to make it if you are going to keep yourself using these small lot sizes. If you are going to use this small lot size every day, trust me, you are just wasting your pips and whatever. It is not just a financial advice or whatever, but this is a reality, guys. Bana, this is a reality. Bana, this is a reality. Anasema kwamba ukiwa na 10 US dollar utakufa vibaya wewe. Okay, Top D Thunder, thank you. Okay, I think kuna watu wengi ambao mlikuwa hapa na mmeweza.